Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini leo nitakuwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika. Nikukumbusha kwamba mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tupo katika somo la 4 katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia, na somo hili linasema kwamba kusimama kwa ajili ya ukweli. Ungana nasi kuweza kujifunza kusimama kwa ajili ya ukweli. Nikuombe Mchungaji Mika uweze kutupatia ombi, alafu kisha tuweze kuendelea na kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, asante Baba kwa fursa nyingine tena ya kutafakari neno lako. Twaomba ututakase, tujaze kwa Roho wako. Mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Tufunulie Baba kweli hizi nzito na za muhimu sana kwa mahusiano yetu nawe, lakini pia utusaidie kuweza kuziishi katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Amen. Asante sana Mchungaji Mika. Sasa tuende moja kwa moja katika somo letu la 4, kusimama kwa ajili ya ukweli. Mchungaji Tuvako, na je, juma hili tutaangalia jambo gani ambalo liliwatia shime wana matengenezo? Na hawa wana matengenezo pia tutaangalia leo wana matengenezo mbalimbali. Hili jambo linawatia shime wana matengenezo, lakini pia na wafuasi wa Kristo ambao wameweza kusimama imara kwa ajili ya kuweza kuitetea kweli, kwa ajili ya kuweza kumtetea Kristo. Karibu Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti. Tunapoingia kweli katika somo hili la nne, tuna changamoto nzuri sana. Nianze kwenye aya yetu ya kukariri, fungu la kukariri ambalo ni Yohana sura ya 3 aya 14 na ya 15.
Ndio.
Leo na mimi nilikuwa nimeikariri kwa Kiingereza kidogo. Sasa ngoja nisiende kule. Inasema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Ndio.
Hivyo kama jinsi mfano ule wa kuinuliwa kwa nyoka katika mti kule jangwani ulivyokuwa, ndivyo ambavyo iliashiria Kristo atakuja kuinuliwa. Kwa maneno haya, kwa aya hii kuu au fungu letu la kukariri, ninaona tunaelekezwa katika kusimamia ukweli kwa namna inayomuinua Bwana Yesu Kristo. Mambo machache nitaje tu ambayo tutayaona katika mjadala wetu leo ni kwamba ujumbe unaoonekana kutajwa katika Ufunuo sura ya 3 juu ya kuwa uaminifu, ile ambapo tutaiona leo ya Ufunuo sura ya 2 aya ya 10 nadhani, itakayosema jinsi ambavyo tunaagizwa kuwa waaminifu. Ni ujumbe uliotolewa kwanza kwa kanisa la Smyrna, na Smyrna ni mji uliokuwa mahali ambapo sasa hivi kuna mji unaoitwa Izmir ambao upo katika eneo hili la Uturuki. Na hivyo mahali hapa kulikuwa na changamoto za ibada ya miungu ya uongo wakati wa utawala, hasa ilipofika wakati wa mguso au athari ya utawala wa Kirumi na miungu iliyokuwepo wakati huo. Sasa kwa hakika ni kwamba tunapojadili somo la juma hili tunaona changamoto zilizoibuka kutokana na miguso ya watu wa imani tofauti ambazo zilikuwepo katika maeneo yale husika ya Mashariki ya Kati na yaliyozunguka. Nisome ibara hii ya kati ya ukurasa wa 44 isemayo, ni bayana kwamba katika karne ya pili Smyrna ilikuwa na jumuiya ya Kikristo yenye kukua kwa kasi na wengi wasingekubaliana na uamuzi wa kuelekea katika hiyo miungu ya Kirumi. Polycarp anatajwa hapa kwamba ni kiongozi wa kanisa la awali ambaye aliuawa kwa ajili ya imani yake katika uwanja wa umma wa Smyrna, na kwa namna hiyo akachomwa moto na akafa kwa imani yake. Na alipoulizwa kwa mara ya mwisho kumkana Kristo, Polycarp ambaye alikuwa mtu mzima sana, anasema hiki ni maanisha mzee, miaka 86, alisema maneno haya: miaka 86 nimemtumikia na yeye hajanikosea.
Ndio.
Nitawezaje kumsema vibaya mfalme wangu aliyeniokoa? Hivyo tunaanza kumuona huyo na tutaendelea kuona wengine katika misimamo mizuri kama Polycarp, waliosimama kwa ajili ya ukweli hata ikiwa ilipasa kifo kiwakute. Hivyo tutaona kanuni za kibiblia ambazo ziliwatia shime. Ni kanuni za kibiblia ambazo ziliwatia shime Wawaldesia na wana matengenezo wengine kama Wycliffe na Huss, ili waweze kusimama katika imani na uaminifu kwa Bwana na Mungu wao.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa kuanza na huo utangulizi katika somo la nne, kusimama kwa ajili ya ukweli, na tumeona baadhi ya wanamatengenezo ambao tayari umeweza kuwagusia hapo. Mchungaji Mika, hebu sasa tuangalie kipindi cha giza la mateso. Kile kipindi cha giza la mateso kinaelezewaje katika Biblia kulingana na muktadha wa somo letu la juma hili? Karibu.
Asante. Nilikuwa naangalia hii picha. Asante Pastor kwa utangulizi huo mzuri.
Ndio.
Nilikuwa naangalia hii picha, kuna watu lakini wako gizani, ila wanaonekana wengine kama wamefunikwa,
Naam. Kuna kanuru kanawafikia, kanaonekana kuwafikia kutoka mbali.
lakini Danieli 7 mstari wa 23 mwenyekiti na 20 hadi 25
Ndio.
ina maneno haya. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mfalme mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Fungu la 25, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, na watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Kabla sijasema mwenyekiti, twende Ufunuo, nitarudi hapo. Ningependa tuwe na hiyo kwenye kumbukumbu. Ufunuo sura ya 12 aya ya 6, Biblia inatumia maneno haya 6 na 14. Nitaisoma mwenyekiti. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Fungu la 14, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo.
Nyoka huyo.
Somo la leo ni somo nyeti
Ndio.
kwa maelezo ya Danieli 7. Ananirudisha kwenye Danieli 2 ambapo zilionyeshwa zile falme, ukapita ufalme wa Babeli, ukatoka ukaja ufalme wa Medi na Waajemi, ukatoka ukaja ufalme wa Yunani, sasa ukaingia ufalme wa Rumi.
Warumi.
Na Yesu amezaliwa wakati wa utawala wa Rumi,
Ndio.
lakini ameshaenda. Na baada ya kuwa amepaa, juma lililopita tuliona majaribio ya Ibilisi.
Ndio.
Anajaribu kutesa, akiona haizai zaidi anachanganya, anafanya maridhiano.
Fanya maridhiano.
Leo tunatazama jinsi kipindi kinachofahamika sana kama zama za giza kilivyolijia kanisa, na ndiyo maana sishangai kuona hii picha iko kwenye giza.
Ndio.
Na kipindi hiki ninakipenda mwanzoni kuna kitu kizuri ninaona nacho, ni kwamba ni kipindi ambacho kinatajwa katika unabii kwamba kinaanzia hapa na kinaishia hapa.
Yeah.
Hilo tendo tu lenyewe maana yake ni kwamba kimedhibitiwa.
Amina.
Kama kingekuwa kimeachwa tu, then maana yake ingekuwa ni janga labda kwa watu wa Mungu. Lakini kuonyesha hivyo, inaonekana kwamba bado Mungu anatawala, anasimamia na anahakikisha kwamba watu wake wanavuka humo ndani.
Amina.
Katika kitabu cha Danieli 7 ametaja kwamba huyu mnyama wa nne, kama tumesikiliza vizuri,
Ndio.
ameondolewa, ambaye tunajua ni Rumi, kwa kujifunza ule unabii wa Daniel 7 hii na Daniel 2.
Ndio. Ndio.
Lakini alipotoka ziliinuka pembe 10
Naam.
ambazo ni tawala zile za Ulaya zile.
Mm-hmm.
Labda moja ya siku hizi tutazisema zaidi.
Mm-hmm.
Lakini natamko kwamba baadaye nazuka utawala mwingine ambao unang'oa tatu kati ya zile.
Mm-hmm. Ndio.
Na huu mahala pengine leo haujatajwa hivyo, lakini unatajwa kama pembe ndogo.
Ndio.
Na unapokuja wenyewe ndio huu unaosema kwamba naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, naye atawatesa watakatifu wake aliye juu, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati.
Mm-hmm. Nyakati mbili na nusu wakati. Mm.
Kitu kinachofurahisha mwenyekiti ni kwamba kwenye Biblia kumetajwa mara tatu juu ya kipindi hiki.
Ndio.
Nitaka nitaje mafungu hapa.
Yeah.
Katika Daniel 7:25 na Daniel 12 fungu la 7 na Ufunuo 12 fungu la 14 inatajwa kama wakati, nyakati na nusu wakati.
Ndio. Mm.
Tafsiri ya msingi huonyesha kwamba wakati huwakilisha mwaka, nyakati huwakilisha nyakati mbili, miaka miwili, nusu wakati huwakilisha nusu mwaka.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni miaka mitatu na nusu.
Mm.
Miaka mitatu na nusu yenye miezi 12 au 36, ambayo mwezi wake ni wa siku 30.
Mm. Mm.
Ukipiga hizo hesabu inakuja kusema siku 1260 zinatajwa hapo.
Mm. 260. Mm.
Lakini sehemu nyingine hakutaja hivyo kama nyakati, ametumia neno, niangalie hapa, ametumia neno siku. Ufunuo 11 mwezi wa 11 fungu la 3, 12 fungu la 6 anasema siku 1260.
Siku. Mm-hmm. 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 260.
Kwa utaona inafanana na ile ya kwanza.
Ndio.
Katika Ufunuo 11 fungu la 2 ametumia miezi 42, ambayo miezi 42 ukichukua kwa siku 30
22. Mm. Naam.
inakupa siku 1260.
1200. Yeah.
Sasa kwa sababu huu ni unabii, kwa kutumia kile kinachodhihirishwa katika Biblia katika Hesabu 14 fungu la 34 na Ezekiel 4 fungu la 6, siku moja kuwakilisha mwaka, ambayo tumeitumia katika kupiga hesabu hata inayohusiana na ule unabii wa Masihi, na ikaenda vizuri kabisa, unapata kwamba ni miaka 1260.
Yeah. Fungu la 30. Ndio. Yes. Naam. Mm. Na 60. Mm.
Wanaingia katika kipindi cha giza miaka 1260.
Mm.
Na hoja ni kwamba inaanza lini? Danieli amesema ilikuja huu utawala uliong'oa zile tawala tatu, pembe tatu zile ambazo kihistoria zinaonekana ni Heruli, Vandal na Ostrogoth.
Mm. Naam, naam. Ndio.
Na Ostrogoth ndio waliokuwa wa mwisho kung'olewa, na waling'olewa mwaka 538.
Ndio.
Kwa maana nyingine siku hizi zinaanza au miaka inaanza mwaka 538.
538. Ndio.
Ukiongeza siku miaka 1260 utapata kwamba unaenda mpaka mwaka
Na 60. Mm. 98.
1798.
Mm.
Zama za giza, zama ambazo juma lililopita tuliona kwamba walificha Biblia,
Mm. Mm.
wakataka watu wasiisome, lakini watu wakabaki kama wanatapatapa.
Mm. Mm.
Moja ya vitu tunavyoviona hapa mwenyekiti ni kwamba ingawa kanisa, unajua wakati huu hakuna madhehebu mengi kama tulivyo yazoea ya Kikristo.
Mm. Mm.
Ni kanisa la Kikristo japokuwa liko chini ya Rumi.
Mm.
Na kwa hiyo kiongozi wa dini anayeonekana kutokeza hapa ambaye anasimamia kanisa ni papa wa kanisa la Roman Catholic.
Mm.
Katika kipindi hiki uongozi uliingiza vitu vingi ambavyo tuliona juma lililopita ambavyo ni kinyume na maandiko.
Mm. Mm.
Lakini watu wa Mungu Wakaamua kusimama na Mungu kwa gharama yoyote ile. Bila shaka ndiyo maana tunasoma leo juu ya kusimama kwa ajili ya ukweli.
Amina. Mhm.
Waliamua kwamba watasimama na Bwana kwa gharama yoyote ile, na tunawaona kwamba katika kipindi hiki walipita katika mateso makali.
Mhm. Ndio.
Ndio.
Huenda ni vizuri kusema wengi sana waliuawa, lakini tunaona kwamba hata pamoja na kwamba walikuwa wanapita humo wanauawa, wanapita humo wanauawa, wao waliendelea kusimama na Bwana.
Mm. Mhm.
Bwana alikuwa ameruhusu kwamba kipindi hiki kitaenda mpaka mwaka 1798.
Mhm.
1798 mtawala Napoleon, jenerali wake aliyeitwa Berthier, alimkamata kiongozi wa kanisa Papa akamweka ndani, na kwa hiyo ile nguvu ikawa ni kama ile nguvu ya utendaji wa ile pembe ndogo ukawa sasa ni kama si tuseme umepata jeraha.
Mhm. Ndio.
Najaribu kutumia lugha ya Biblia, jeraha.
Ndio.
Mm.
Lakini habari njema tunayoipata ni kwamba ingawa kilikuwa cha giza mno, bado watu wa Mungu walisimama imara na nuru ile haikuzimika.
Naam.
Mengi yalifanyika, tutaendelea kuyaona leo.
Amina. Amina.
Asante sana Mchungaji Mika. Tukitoka hapo kwenye hizo ilikuwa ni kipindi cha giza la mateso, Mchungaji Tuvako.
Ndio. Naam.
Hebu sasa tuangalie waandishi wa maandiko matakatifu.
Mm.
Na hapa tuangalie wachache, tunamwangalia Mtume Yuda na Mtume Yohana.
Mhm. Mhm.
Hawa waliandika nini kilichosaidia kanisa la awali? Kuna nadhani kuna kitu ambacho walikiandika kuwatia moyo, kuwatia shime, yawezekana.
Mhm.
Tuangalie kitu ambacho walikiandika ambacho kilisaidia kanisa la awali, lakini sio tu katika kanisa la awali, kwa namna moja ama nyingine ilisaidia kuweza kusimama kwa ajili ya kuweza kuletea kweli hata katika kipindi chetu katika muda huu.
Mm. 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 Mm.
Karibu Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, nimeshukuru jinsi ambavyo mchungaji Mika ameieleza vizuri sana hii historia ya kipindi cha giza kama ambavyo somo letu la juma hili limetuongoza kukiona.
Naam.
Nimebarikiwa kwamba zile tarehe anazo zote kichwani.
Mahesabu yanakwenda vizuri.
Na ni habari njema. Na nimkumbushe tena mpenzi mtazamaji na msikilizaji ya kwamba tunapoendelea na mjadala tunakwenda sambamba katika kitabu cha Pambano Kuu. Na hivyo tunapoendelea hapa leo, juma hili tupo kwenye sura tatu, sura ya 4, ya 5 na ya 6 ya kitabu cha Pambano Kuu. Hivyo ni sura ya 4 hadi ya 6. Sasa unaponiuliza juu ya waandishi hawa wa Biblia ambao kwa namna ya pekee hasa hawa wawili waliandika kitu ambacho inaonekana kilisaidia kanisa la awali na kinaweza kutusaidia leo, nisome aya zifuatazo. Yuda 3, Yuda ni sura moja tu, hivyo aya ya 3 na ya 4 zinasema hivi: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Aya ya 4 inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Wanaomkana, wanaobadili, hapa ametumia lugha hiyo kwamba wanabadili neema ya Mungu wetu na kuifanya kama ufisadi. Hawa watu anasema walitabiriwa, waliandikwa tangu zamani kwamba watakuja, na hivyo anawaambia waumini, shindanieni imani. Tutaona namna gani tunaishindania na namna gani wale waliambiwa waishindanie. Lakini Yohana pia ambaye umemsema katika Ufunuo sura ya 2 aya ya 10, niisome hiyo kwa muktadha huo, aya ile maarufu kabisa, Ufunuo sura ya 2 aya ya 10, pale ujumbe wa Smirna unapotiririka: usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Ninaona kanuni moja inaonekana kwa wote.
Yuda amesema wokovu ni wetu sote, muishindanie imani, na kwa namna hiyo mnaonekana kwamba tumaini lenu la ushindi ni dhahiri, kwamba mtakaposimama, mtakaposhikilia kile ambacho ni sawa, ni sahihi, hata wajapo wale walio dhidi ya huo ukweli, mtazidi kufanikiwa kusimama licha ya kuwepo kwao, licha ya kwamba walitabiriwa watakuja. Hivyo anasema kushindania imani katika ukurasa ule wa 46 anasema kushindania imani waliokabidhiwa watakatifu ilikuwa ni wajibu ambao ulikuwa wanawatarajiwa kuwa nao, na mawaidha haya yalikuwa na maana zaidi hata kwa waumini wa zama za kati, baada ya mazoea ya kipagani kufurika ndani ya kanisa na mapokeo ya wanadamu kufanya maridhiano na neno la Mungu. Sasa katika hoja hii ambayo Nabii Yohana anaiandika kwenye Ufunuo, mtume na nabii, anaposema usiogope, unaona sasa mlandano wa huu ujumbe.
Ndio.
Unapokabiliwa na changamoto dhidi ya ukweli, simama kwa ujasiri, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Na ndiyo maana anasema ingawa atawatupa gerezani, na akitumia muktadha wa wakati ule, siku 10 zikimaanisha pia miaka 10 ambayo ilikuwa ya mateso makali sana wakati wa kipindi hicho cha kanisa la Smyrna, hilo kanisa la wakati huo. Na hivyo wakati wa kipindi hicho ujumbe uliwafikia wa wakati wao, kama ambavyo Yohana alipewa ujumbe huo na Bwana Yesu. Lakini ujumbe huo unatufikia pia leo, kwamba changamoto hiyo ya kupingwa katika kuisimamia kweli inakuja kama ilivyokuja nyakati za giza, inakuja tena kabla ya kurudi kwa Kristo mara ya pili. Anasema uwe mwaminifu hata kufa, kwa sababu nini? Nitakupa taji ya uzima. Nipenda jinsi ambavyo katika kumalizia jibu la swali hili, Yohana anapotumia kielelezo cha taji, kulikuwa na mungu aliyoitwa Dionisio, mungu wa sherehe na uzazi, ambaye alikuwa anaabudiwa katika maeneo hayo ya Smyrna. Na halafu hawa makuhani wa Dionisio walipokufa, waliwekewa taji fulani kichwani na juu ya miili yao wanapokwenda kuzikwa kwa namna hiyo. Na Yohana anachukua ile mazingira yale kutumia kielelezo ambacho wakazi pale wanakielewa.
Yeah.
Anasema sasa hii sio ya wale waliokufa, hii ni ya wale ambao wanapokufa siku moja wataishi.
Ndio.
Na hivyo taji hii ya uzima itakuwa kwao, sio taji ya kufa, ni taji ambayo itawapa thawabu ya uzima wa milele.
Ya uzima.
Hivyo nasoma hapo, walijua wangemuona Yesu siku moja na kuishi naye milele. Taji ya uzima pia inazungumza nasi kwamba tunaweza kupitia majaribu sasa, lakini taji ya uzima inatungoja tunapokaza macho yetu kwa Yesu.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo mazuri kabisa kuhusiana na kile ambacho tunakiona kupitia kwa Mtume Yuda na Mtume Yohana katika maandiko matakatifu. Mchungaji Mika, kuna wale ambao wanaitwa Waldensia. Kwanza tuanze na hili swali ya kwamba Waldensia ni nini hasa, utatueleza tufahamu vizuri. Na sasa waliakisi nini kilichokuwa mioyoni mwa mitume kuhusu umuhimu wa kusimama kwa ajili ya kweli ambayo tunajifunza katika somo la juma hili, kusimama kwa ajili ya ukweli. Karibu Mchungaji Mika.
Asante kwa kuwa umetaja hivyo. Nisome aya ya Matendo 5,
Ndio.
aya ile 28. Matendo 5:28 anasema akisema, je, hatukuamuru ninyi ya 28, kwa nguvu msifundishe kwa jina hili, nanyi tazameni mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu huyu juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Amen.
Umeanza kuniuliza swali.
Ya Waldensia.
Waldensia. Waldensia ni wanani? Hili jina Waldensia linatoka kwa mtu aliyekuwa anaitwa Peter Waldo. Peter Waldo inaonekana ni mtu anayetokea kusini mwa Ufaransa. Na Na kwa hiyo wale walio, naweza nikasema waliokuwa kama wafuasi au basi watu waliokuwa wanaambatana naye katika namna hiyo ndio walioitwa Waldensia.
Mm-hmm.
Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao kwa kweli kwa mvuto wake na kile alichofanya waliamua kusimama katika msimamo ule aliokuwa nao.
Ndio.
Ndio. Mm.
Na Peter Waldo alikuwa tajiri
Mhm. Mm.
lakini aliamua kuacha utajiri na kuamua kuishi maisha ya umaskini kwa ajili ya kutaka kufuata kama Yesu alivyokuwa alivyokuwa maskini na kuishi kama neno la Mungu linavyotaka. Sasa niende kwa Waldensia. Waldensia, moja ya sifa yao kubwa ambayo tunaiona katika somo letu la leo, na ninafurahi kwamba mtazamaji mpendwa atapata muda wa kusoma kile kitabu cha Pambano Kuu
Ndio.
Ndio, ndio.
Mm.
ili apate kwa kina.
Mm.
Hawa ni watu ambao waliamini Biblia na walimwamini Yesu na walitaka kusimama kama Biblia inavyofanya.
Mm-hmm. Ndio.
Lakini katikati ya kipindi hiki cha giza, walikuwa miongoni mwa watu ambao walitafsiri Biblia kwenda kwa lugha ya kwao.
Mm.
Mhm.
Yes.
Miongoni mwao, sio lazima wao wa kwanza kabisa,
Mm.
Mm.
lakini katika nyakati za giza, wakiwa milimani na mapangoni, katika mazingira duni, walifanya zoezi kubwa ajabu la kusoma Biblia, kuitengeneza, kufasiri, kuinakili
Mm.
Mhm.
na kuipeleka kwa watu huko kwingine kwa njia za ajabu.
Mm.
Mimi naziita za ajabu kwa sababu kwanza waliwaambia watoto wao wakariri.
Mhm. Biblia. Mm.
Wakariri, yani waweke yale mafungu ya Biblia ili akienda amwelezee mtu kutoka kichwani,
Naam.
Ndio.
maana ukionekana nayo unaingia kwenye shida. Lakini wanakilisha. Kulikuwa na watu ambao kazi yao ilikuwa ni kunakili nakili nakili. Wanaweza wakanakili kitabu fulani au alafu wakisha nakili ile kwenye vile vikaratasi, wakati mwingine wanaviweka hata kama wanaenda kama vile wanaenda na magari ya nyasi,
Ndio.
Mm.
wanaingiza katikati ya nyasi mle ndani, lakini wameweka neno la Mungu lifike kwa watu.
Ndio, ndio.
Lakini si hivyo tu, wengine wafanya biashara walienda na vile vipande walivyonakili vile ili viwafikie watu.
Yeah.
Walichukua hatua nyingine kubwa zaidi, mwenyekiti, kwamba hata watoto wao walitoka kwenda masomoni
Mm. Mm.
Naam.
Ndio, ndio.
kwa ajili hiyo, wakiwa wameshibishwa neno la Mungu, na wanaposoma pale vyuoni kwa maombi mengi wanaangalia kwamba ni nani ambao mioyo yao inaweza kuwa tayari, na Roho anavyoongoza wanaofungulia neno, wanaofungulia neno, wanaofungulia neno, na matokeo yao hayakuwa ya kawaida.
Niko tayari kupokea. Mm. Ndio.
Mm.
Kulikuwa na uongofu mkubwa unaotokea, japokuwa kwa hekima yake Mungu aliruhusu wengi wao wakalala, lakini wakiwa katika kazi hiyo ile ile nuru waliopambana kuihakikisha kwamba inasimama iliendelea kung'aa na ikapanuka, na hatimaye matengenezo kamili yakatokea.
Mm.
Na nashukuru sana Mchungaji Mika, nilitakiwa kidogo na maelezo hayo ya Waldensia Peter Waldo.
Mm-hmm.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Usitoke katika runinga yako, endelea kubaki nasi. Tukirejea tena tutakuja katika somo letu hili la 4, kusimama kwa ajili ya ukweli. Tumerejea tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Tulikuwa tunawasikiliza wale Waldensia. Sasa nikukaribishe Mchungaji Mika utupatie hitimisho la hawa Waldensia ambao walikuwa wakifanya kazi ya Mungu. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti. Kila ninaposoma na kutafakari juu ya Waldensia, ninafikiria juu ya wakati wetu.
Ndio.
Mm.
Mm.
Yaani unaweza ukachukua Biblia popote, ukaisoma vyovyote, hakuna kizuizi.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
Na bado hatujawa makini katika kumfuata Mungu.
Ndio.
Hawa yani walikuwa wanajua kabisa wanaweka muhuri maisha yao kwa damu yao,
Amina.
lakini hawakurudi nyuma. Walikuwa shupavu, walikuwa imara, walikuwa hodari.
Mm.
Ni kama walielewa maneno yale ya Petro kwamba imetupasa kumtii Mungu kuliko binadamu, na Mungu akawa anawafungulia njia.
Ndio.
Labda ndio maana yale maneno tuliyosoma mwanzoni kwamba walikuwa na mahala walipowekewa jangwani pa kukimbilia nyikani.
Mm.
Hii inatupa changamoto sana sisi tunaoishi nyakati za amani, kwamba kama leo tunachezea fursa ya kulifuata neno la Mungu, siku moja wakisimama wale tutapata aibu ya kutosha, kwa sababu tulichezea.
Mm. Mm. Mhm.
Nitamani nisome ibara moja hapa kwenye ukurasa wa 47 kabla ya kuhitimisha. Anasema, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Sulemani analinganisha njia ambayo kwayo Mungu huwaongoza watoto wake kama jua linalochomoza juu na juu zaidi. Ikiwa Mungu angetupa tu swichi ya ulimwengu na jua kuangaza mara moja katika mwangaza wake wote, lingetupofusha. Baada ya giza kuufunika ulimwengu kwa karne nyingi, Mungu aliwainua wanaume na wanawake waliojitoa katika neno lake, ambao waliendelea kutafuta kujua zaidi.
Mm.
Yaani kwa lugha rahisi, baada ya giza nene, Mungu hakufunua mwanga wote ghafla, labda watu wangekufa.
Mm. Mm.
Aliruhusu wakawa wanafungua kidogo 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 mpaka hatimaye nuru yote ikawa wazi.
Mm.
Asante sana Mchungaji Mika kwa kuweza kutupatia hitimisho. Naona Mchungaji Tuvako unatingisha kichwa, bila shaka utakuwa na jambo la kuweza kuzungumza katika kipengele hicho, lakini ngoja nikuongezee na jambo jingine tena. Hebu sasa tutamwangalia huyu mwana matengenezo mwingine John Wycliffe.
Mm.
Kuna mambo gani yanayofurahisha kuhusu neno la Mungu kulingana na watu wa Mungu waliotumiwa kuweza kuyaandika maandiko matakatifu?
Mm.
Kuna mambo ya kufurahisha, lakini sasa akiwepo na huyu mwana matengenezo John Wycliffe. Karibu sasa Mchungaji Tuvako.
Naam, nashukuru mwenyekiti kwa swali zuri. Nimeguswa sana na maelezo mchungaji Mika ametupatia jinsi ambavyo hawa watu wa Mungu walikuwa jasiri kusimama. Nikafikiri siku zetu ambazo tunaishi maisha rahisi sana, changamoto ninajua zipo hapa na pale, lakini sio kwa kiwango ambacho hawa wana matengenezo walizipitia.
Ndio.
Na nikafikiri hata tuna namna nyingi za kupeleka ujumbe kwa wale tulio na ukweli wa maarifa ya kujua ukweli kwa namna ya machapisho, kama ambavyo tunajifunza katika kipindi hiki kupitia huu mwongozo wa kujifunza Biblia, lakini pia kwa namna ambazo kuna mpango maalum wa kujifunza Biblia kwa yale masomo yaitwayo masomo ya sauti ya unabii, yale ambayo yanafafanua maandiko kwa hatua ambazo zinamsaidia mtu ambaye hata ni mgeni kabisa katika maandiko matakatifu kuyajua maandiko kwa uzuri sana, akipata pia yale maswali na majibu ambayo yanamsaidia katika hatua za kukua. Na hilo linapatikana kwa popote pale unapomuuliza mchungaji wa Waadventista wa Sabato, anaweza kaelekeza namna ambavyo unaweza kupata masomo hayo. Lakini kuunga hapo katika swali ambalo umeliuliza juu ya namna ambavyo watu wa Mungu walitumia fursa wakatumiwa kuandika maandiko matakatifu kama John Wycliffe. Kuna muonekano mwingine mzuri hapa katika somo letu ambao kwangu binafsi ulinigusa sana. Moja ni hii ambayo inaonekana kwenye Zaburi ya 19. Nisome aya chache tu mwenyekiti. Zaburi ambayo marafiki zangu kadhaa wamegundua kwamba nayo ninaipenda sana, lakini kwa sababu pengine ya uzoefu binafsi, Zaburi ya 19. Kila mtu anaweza akawa na uzoefu binafsi mahali fulani kulingana na neno la Mungu. Lakini Zaburi ya 19 aya ya 7 hadi ya 11, neno la Mungu linasema, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi.
Ndio.
Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni adili, huufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru.
Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali,
Ndio.
kuliko sega la asali. Tena mtumishi wako huonywa kwazo, katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Unamuona mtunga Zaburi akitupatia picha ya furaha juu ya neno la Mungu.
Naam.
Furaha kabisa. Yaani namna ambavyo si tu kwamba anaonekana akitabasamu, anasema moyo huburudisha moyo mpaka macho yanaangazwa kwa ile furaha. Anasema yani huyatia macho nuru. Yani unaona huu kweli wa furaha yake katika neno. Mara kadhaa nimejaribika kusema kama una tatizo la moods, huzuni na kutokuwa na raha, jaribu kusoma Biblia sura moja mara tatu kwa siku. Sura moja asubuhi, nyingine mchana, nyingine jioni. Uone kama kweli utabaki vile vile. Kwa sababu neno la Mungu linasema hicho ndicho hutokea. Sasa unaona Zaburi ya 119 140 na kazia hilo, lakini Zaburi ya 119 aya 162, naona hii na Zaburi ya 119 inanukuliwa tena na tena katika muktadha wa swala hili la furaha ya neno la Mungu. Katika Zaburi ya 119 aya 162 anasema, ninafurahia ahadi yako kama apataye mateka mengi. Kama amekwenda kuwinda akapata mateka mengi, furaha ile ya kufaulu katika shughuli hiyo. Yeremia anatoa mwangwi wa hilo katika Yeremia 15 aya 16 anaposema, maneno yako ni kayala, yakawa furaha na shangwe ya moyo wangu. Sasa kwa nini nimefurahiwa pia na mafungu haya? Waandishi wa maandiko matakatifu wenyewe wanaeleza furaha ya neno hili, lakini pia waliosoma baada yao wanaonesha kuwa na furaha na kutoweza kutulia na lile neno. Shauku yao inakuwa kubwa kupeleka kwa wengine, na hivyo tunaiona hivyo katika maisha ya Wycliffe. John Wycliffe ambaye alichukua ushuhuda huu na nguvu ambayo ilimpatia elimu. Yeye John Wycliffe alikuwa wa sehemu hizi za Uingereza, lakini ukweli ni kwamba wakati wake sehemu ndogo tu ya maandiko ambayo yalikuwa yameandikwa kwa awali katika lugha za Kiebrania, Kilatini, Kiebrania na Kiyunani hasa, kidogo sehemu fulani Kiaramu, yalikuwa maandiko haya kwa kiasi kidogo yametafsiriwa kwa Kiingereza. John Wycliffe akachukua hatua ya kutafsiri Biblia kwa Kiingereza, na kwa kazi kubwa aliyoifanya anafahamika katika historia ya maandiko matakatifu kama nyota ya asubuhi ya matengenezo ya kidini, kwa sababu ya kazi kubwa aliyofanya katika kuweka Biblia kwenye lugha ambayo msomaji wa kawaida wa Kiingereza kwa wakati ule angeweza kuupata ujumbe.
Ndio.
Na hivyo nisome maandishi haya katika ukurasa wa 48 kwa kumalizia jibu hili ya kwamba juhudi aliyoifanya na tabia ya Wycliffe ni ushuhuda wa nguvu inayoelimisha na kubadilisha ya maandiko matakatifu. Biblia ndiyo ilimfanya awe vile alivyokuwa. Juhudi za kuzishika kweli kuu za ufunuo wa neno la Mungu hutoa upya na nguvu kwa talanta zingine zote. Inapanua akili, hunoa uwezo wa ufahamu, hukomaza maamuzi. Faida hizo. Neno la Mungu, kujifunza Biblia kunawezesha kila wazo, hisia na matumaini zaidi kuliko vyanzo vingine vyote vya mafunzo vinavyoweza kufanya. Inatoa uvumilivu, uimara wa nia, ujasiri, ustahimilivu, inalainisha tabia na kutakasa roho. Sasa anasema mafundisho ya dhati yenye kichwa ya maandiko hukutanisha akili ya mwanafunzi na akili isiyokuwa na mipaka, yani ya Mungu. Inaweza kuupatia ulimwengu watu wenye nguvu zaidi za kiakili na kiutendaji. Hali kadhalika inatoa kanuni za juu zaidi kuliko zile zinazotolewa na falsafa ya kibinadamu, neno la Mungu. Na hivyo Kristo ambaye anainuliwa katika neno hili, yeye ambaye anaonekana katika maisha ya wale walioliandika neno, anafanya msomaji kuwa hodari. Mtume Paulo anasema hilo kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 3, kuwa hodari katika neema ya Kristo na kuwa tayari kushiriki taabu pamoja na Kristo na kuwa askari mwema kwa ajili ya Kristo. Inawezekana tu kwa kuruhusu neno hilo libadilishe maisha, likae ndani ya moyo kama ilivyokuwa nyota ya asubuhi John Wycliffe.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, tukisalia hapa hapo kwa John Wycliffe, huyu ni mwana matengenezo. Ni mtazamo gani uliomtia shime katika kuweza kuisimamia kweli kama mwana matengenezo? Na je, tukiwa na mtazamo huo tunamlinganishaje Kristo na kila kitu tulicho nacho cha kidunia hapa, au kila kitu ambacho tulicho nacho cha kidunia au kilichopo hapa duniani? Karibu Mchungaji Mika.
Asante, nisome tena aya chache, lakini ningependa nisome Waebrania sura ya 2 aya ya 14 na 15. Waebrania 2:14 na 15 anasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Mwenyekiti, mambo labda matatu. Kwa nini walikuwa na nguvu? Nimefurahi pasta alivyoiweka, ilikuwa inanoga zaidi alivyokuwa anaieleza. Lakini cha kwanza ni kwamba walimtazama Yesu.
Amina.
Walimtazama Yesu na kuona alivyoteseka na kuona alivyostahimili, tena akionewa, lakini akayatwaa yale mateso kwa furaha, kwa kukusudio tu moja kwamba hatimaye waweze kuokolewa. Na hiyo ya kumtazama ikawapa raha kwamba nao kwa kupitia uzoefu mgumu wanakuwa washiriki pamoja na Kristo katika mateso.
Amina.
Amina.
Yaani inakuwa kama vile Yesu alivyomwambia Yohana alipo, sio ni mama yao aliwaambia, sio ni wale watoto wenyewe waliomba kwamba mmoja akae kulia na kushoto. Yesu akasema hilo ni la Mungu, lakini je, mnaweza kukinywea kikombe?
Naam.
Na kama Petro alivyokuwa amesema wakati fulani kwamba aliona hata huyu ni Petro aliyesulubishwa kichwa chini miguu juu, alisema hawezi kusulubishwa kama Bwana wake, angalau yeye kichwa kiende chini.
Ndio, ndio.
Waliona fahari. Waliona fahari kwamba jambo walilokuwa wanalishiriki ni lile ambalo ndio siri ya ukombozi wa ulimwengu. Kwa hiyo walijiona kama wamepewa heshima sana kushiriki kazi ambayo Yesu aliifanya. Lakini jambo la pili ambalo nimeliona mwenyekiti katika kisa hiki, ahadi za Biblia.
Amina.
Yaani walipotazama yale ambayo Mungu ameandika katika neno lake. Moja ya mafungu ambayo ni mazito ni Zaburi ya 46. Zaburi ya 46, nitamani hata niwe na uwezo wa kujiimba. Lakini Zaburi ya 46 anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima na kiburi chake. Kuna mito, vijito, utaona mpaka pale. Alafu mwishoni fungu la 10 pale anasema, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Amina.
Walisoma, waliona kwenye neno la Mungu jinsi bila shaka akina Shadrach, Meshach na Abednego walivyotupwa hata kwenye tanuru la moto, walisimama imara na Mungu alikuwa mwaminifu.
Ndio, ndio.
Akina Daniel kwenye tundu la simba, akina Yohana Mbatizaji ambao waliweka muhuri maisha yao na walisoma ahadi kwamba ni kitambo tu.
Mm. Mm.
Na unajua namna rahisi, maisha unaishi utakufa, lakini ukisimama ukafa upande wa Bwana, si kwamba unaenda kutafuta kifo, lakini kama muovu ameamua akuue, lakini ukafa, unajua tu unalala tu, asubuhi ile unaamka tu, kama Yesu alivyokufa na asubuhi ile akaamka.
Mm. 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 Yeah.
Wao waliona kwamba ilikuwa ni fahari sana.
Ndio.
Kwa ahadi za neno la Mungu ziliwatia nguvu sana.
Mm.
Na ningependa nisome hii pia mwenyekiti, ukurasa wa 49.
Mm-hmm. Ndio.
John Huss hakuyumba mbele za kifungo.
Mm-hmm.
John Hus.
Mm-hmm.
Ya pastor umetukumbusha vizuri. Tumezoea kusema Huss, kumbe ni Hus.
Yeah.
John Hus hakuyumba mbele ya kifungo, ukosefu wa haki na kifo chenyewe.
Mm.
Aliteseka gerezani kwa miezi kadhaa. Hali ya baridi na unyevunyevu ilileta homa iliyokaribia kukomesha maisha yake. Hata hivyo, neema ya Mungu ilimshikilia katika majuma ya mateso yaliyopita kabla ya hukumu yake ya mwisho.
Mm. Mm.
Anasema amani ya mbinguni ilijaza moyo wake.
Mm.
Anasema maneno haya, anasema ninaandika barua hii.
Mm. Mm.
Alimwambia rafiki yake, katika gereza langu na mkono wangu wenye pingu, nikitarajia hukumu yangu ya kifo kesho, wakati kwa msaada wa Yesu Kristo tutakapoonana tena katika amani tamu ya maisha yajayo, utaelewa jinsi Mungu alivyojionyesha kuwa mwenye rehema kwangu, jinsi alivyonisaidia katikati ya majaribu na mitihani.
Mm. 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 Mm.
Hapa kuna kitu ambacho labda ni mara chache kinasemwa
Mm-hmm.
katika kipindi kile.
Mm-hmm.
Biblia inaposema Mungu anakuwa pamoja nao, ina maana halisi, na maneno haya yanaonyesha.
Mm.
Unaona, amesema kwamba tutakapofika kule ndipo utajua Mungu alivyonifanyia.
Eh.
Yaani Mungu alihakikisha yuko pamoja nao na walihisi kuwepo kwao. Ule ujasiri ulitokana na uwepo wa Mungu.
Amina.
Aliwatia nguvu, na kama Biblia ilivyosema, Roho aliwapatia maneno ya kusema, na kwa kweli waliyasema kwa namna ambayo ilikuwa ni sahihi, na watu waliokuwa wanaangalia wakawa wanatekewa.
Amina. Mm-hmm.
Hata huyu waliposema wamuue, aliwaambia, mbona nishakufa?
Mm-hmm.
Nyewe mnatishia mtu ambaye humo ndani amekaa kwa miezi hiyo aliyomweka kwenye unyevunyevu na nini, kama alikuwa amekufa tu, amekondeana, anatisha.
Mm-hmm.
Akamwambia, leo swala la kifo sio tishio kwangu, maana ni mimi nishakufa. Hebu sikilizeni, haya ndio ya muhimu zaidi.
Mm-hmm.
Yeye hakuona kama ilikuwa ni ya thamani.
Mm-hmm.
Najaribiwa kusema, kurudia fungu hili la Ibrania, na tulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini ningesema mwenyekiti, siri ya kupita katika vitu hivi ni kujenga uhusiano wa urafiki wa siku kwa siku, dakika kwa dakika na Yesu.
Amina. Mm-hmm.
Humo ndani mtapita.
Amen. Amen. Asante sana.
Mm-hmm.
Asante sana Mchungaji Mika pia kwa kuweza kututia shime kuweza kusimama imara. Mchungaji Tuvako, hebu sasa tuweze kumgeukia John Hus na ile barua yake.
Mm-hmm.
Barua ya John Hus ina mguso gani katika mawazo yako leo kutokana na ule mvuto wake? Mchungaji Tuvako, karibu.
Nakushukuru mwenyekiti, nimeshukuru kwamba mchungaji Mika ameanza kumzungumzia vizuri sana John Hus.
Ndio.
Najua leo tunashughulika nao na matengenezo wote ni John Wycliffe na John Hus.
Imetengenezwa John Hus.
Na John Hus ni mtiririko huu wa kubadilishwa na tumaini unaokuja kuonekana katika hatua zake za mwisho ambazo nadhani mimi nilipokuwa nikisoma nilihisi mguso usio wa kawaida wa vilele vya watu wa Mungu waliojitoa kabisa, mwenyekiti, kwamba liwalo na liwe.
Ndio.
Na anasema hivi kwa maneno haya, labda kabla hata sijayasoma ya kwake, kuna maneno ambayo yananukuliwa vizuri kutoka kwenye kitabu cha Pambano Kuu, sura zile ambazo tunazisoma juma hili. Mungu aliruhusu nuru kubwa iangazie akili za watu hawa waliochaguliwa, ikiwafunulia makosa mengi ya Roma, lakini hawakupokea nuru yote iliyopaswa kutolewa kwa ulimwengu.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kile mchungaji alichokisema awali, hatua kwa hatua Mungu aliona jinsi ambavyo walikuwa tayari kupokea ile nuru, ulimwengu ulikuwa ukiangaziwa kupitia kwao katika ule utayari waliokuwa wanaweza kuwa nao. Na hivyo kwa namna hiyo Mungu akatoa ukweli kwa namna hiyo na wakausimamia. Anasema kwa njia ya hawa watumishi wake Mungu alikuwa akiwaongoza watu kutoka katika giza la Uroma, lakini vilikuwepo vikwazo vingi na vikubwa ambavyo viliwakabili, na aliwaongoza kusonga mbele hatua kwa hatua kwa kadri walivyoweza kubeba, kwa kadri walivyoweza kubebwa. Na hivyo anasema kama mwanga mkali wa jua la mchana, amerudia ile kauli kwamba huu mwanga wa jua kwa watu ambao wamekaa kwa muda mrefu gizani, ingeweza kama ingeruhusiwa kuangazia, ingeweza kuwafanya wageukie upande mwingine, yani ingewatoa katika mwelekeo ambao Mungu alikusudia wawe nao. Naam, sasa barua ya Hus anapoonesha baada ya kutambua hata yeye makosa yake, anatambua namna alivyohitaji kuwa mnyofu zaidi. Ndipo alipofikia yeye. Barua anayomwandikia kasisi aliyekuwa ameongoka na kufukua mfuasi wa Injili, Hus akamwambia maneno kama ifuatavyo. Anasema kuhusiana na kuhisi raha ya kuvaa mavazi ya gharama kubwa na kupoteza muda katika kazi zisizokuwa na maana, hebu utukufu wa Mungu na wokovu wa roho ujaze akili yako, anamwambia, na sio mali na mashamba. Jihadhari kujipamba nyumba yako kuliko roho yako. Na juu ya yote, jali jengo lako la kiroho. Uwe mtakatifu na mnyenyekevu kwa watu maskini, na usile chakula kwa ulafi. Ikiwa hutatengeneza maisha yako na kuachana na mambo ya juu juu, ninaogopa utapigwa sana kama mimi. Ya kwamba wakati fulani anaona Hus kana kwamba ilibidi apate moto mkali sana kufikia kiwango cha kujua namna ya kuwa na kiasi na kujali maskini na kujali kuwa mfereji wa baraka kwa wengine badala ya kujali tu nafsi yake. Hivyo kwa mguso wa barua hiyo nahisi uongofu ambao huyu Hus na wana matengenezo walikuwa nao.
Ndio. Asante sana Mchungaji Tuvako kwa hiyo barua ya John Hus. Mchungaji Mika, japo kwa ufupi, hebu tueleze nini ambacho tumejifunza katika somo la juma hili, kusimama kwa ajili ya ukweli. Nini ambacho tumekipata? Karibu.
Nachoweza kusema kwa ufupi, shetani kama alivyotajwa, sifa yake ni kudanganya na kuua. Na kama Mungu alivyoruhusu toka mwanzo, ametaka tabia yake idhihirike vizuri. Kwa hiyo katika kipindi cha zama za giza alipewa nafasi na kwa kweli alifanya ukatili. Alifanya ukatili mkubwa. Lakini unajua kinachoonekana zaidi ni jinsi Mungu alivyokuwa anafanya na watu wake. Katikati ya vituko vya shetani, yeye Mungu anakamilisha watu wake kwa ajili ya umilele. Na ingawa giza lilikuwa limekuja na wakaona kama kabisa Biblia imefunikwa, lakini Mungu aliifunua, ameifunua, ameifunua mpaka imetokea yote. Na hatimaye leo mnaweza kuona tunayo nuru ambayo inaonekana katika neno la Mungu kwa ukamilifu wake. Kama ilivyosema, wengine waliishia pale matengenezo yalipoishia, lakini nuru ilikuwa inaendelea kufunuliwa.
Yeah.
Na tungewatia moyo kwamba ingekuwa vizuri wasiishie pale walipoishia wana matengenezo, waitazame nuru yote. Inachotufundisha leo ni kwamba tukijenga urafiki na Yesu na neno lake na tukajali kama pasta alivyosema maisha yetu, Yesu atatupitisha hata kama giza au mazingira yawe vipi, atatupitisha, tutatokeza salama.
Nikushukuru sana Mchungaji Mika na nikushukuru sana Mchungaji Tuvako katika kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mungu aweze kuwabariki sana.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni kushukuru sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia na kutenga muda wako kuungana nasi. Mungu aweze kukubariki. Ungana nasi tena katika somo lijalo la wiki inayofuata. Mimi ni Fanuel Tanda, nilikuwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika, wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH. Nikuombe Mchungaji Tuvako uweze kutufungia kwa ombi tunapomaliza kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tuombe. Baba mwenye enzi, Mungu mkuu, mkombozi wetu, rafiki yetu, mpaji wa vyote vilivyo vyema, tunakutukuza kwa sababu upendo wako maishani mwetu katika vizazi vyote umedhihirika. Neno lako tena katika juma hili limetukumbusha namna ambavyo tunawajibika katika ukweli tulio nao kusimama thabiti imara katika namna ambayo itakushuhudia wewe kwa uzuri katika ulimwengu wenye giza. Tunatambua tulivyopungua, tunaomba utusamehe tulipopungua, ujaze Roho Mtakatifu maishani mwetu, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ukimsaidia kukumbatia ukweli daima. Tusaidie sote katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
Amen.